Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Aondoke. Sio tumbo. Hapana. Kijuso njoo hapa. Simameni hapa. Kijuso, kwa nini timu inafanya hivyo wakati nyinyi no. Na wachezaji, na ndio maana timu yetu haifanyi vizuri.
Una ushahidi gani labda mpaka kuzungumza maneno?
Na ushahidi gani? Wachezaji siwataji majina. Ukiongea nao mmoja baada ya mwingine wanakuambia.
Kwamba
Ila siwataji kwamba Mwambusi ana urafiki na wachezaji mmoja mmoja.
kwa kama na wachezaji moja moja, kwa nini kinaathiri kwenye timu urafiki wa wachezaji?
Sawa? Kinasi ndo kama hivyo sasa. Anawapa wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza uwanjani. Kusajili kwenyewe amesajili watoto watupu hao. Jiji lina fedha. Hakuna cha kusema eti jiji haina. Jiji wewe jiji linaweza kununua basi kama hili.
Wanakusanya ushuru.
Wanakusanya ushuru kila idara.
Sawa.
Ule msitu ule ni wa jiji. Sawa. Jiji lina hela.
Hauwezi
Jiji lina hela.
Nini sasa wito wako kwa viongozi wa timu?
Yaani nasema hivi Mwambusi wamtoe.
Tukumbushe jina.
Mimi naitwa Bad Boy, ndio jina wanaonifahamu.
Aje.
Mpira. Tunashambulia upinzani sana, lakini tunatengeneza nafasi nyingi sana sisi. Tukirudi huku wanakuja kutufunga. Vijana wamejitoa na wapongeza sana mimi kusema. Ila sijui tatizo liko wapi, kwa nini tunapoteza mechi nyumbani kwa matokeo ya namna hii ya kusikitisha sana. Kwa sababu mpira tunacheza sisi alafu baadaye tunakuja tunafungwa sisi. Ni maajabu ambayo mimi katika coaching career yangu sijawahi kuyaona. Sasa ndo nayaona hapa kipindi hiki. Kwa kweli inaumiza sana. Unapoiandaa timu kupata matokeo na wachezaji wanakubali uitikio kwamba tunaenda kutaka kupata matokeo. Nafasi tunazotengeneza, angalia. Sisi mipira inakataa kuingia kwenye nyavu, lakini ukirudi kwetu goli la ajabu rahisi kabisa tunapata goli. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na viongozi, tutakaa kikao tuongee, tujadili kwa pamoja, tupate mwarobaini suluhisho hasa la timu yetu, kwa nini hatupati matokeo.
Unafikiri ni wapi?
Kwa sababu umeona tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia vizuri. Mfano unajua, yani kweli tumefanya makosa na tumeadhibiwa. Na unaona kwa sababu kuna vijana wengi wako chini, basi timu bado haijakaa vizuri. Lakini naamini timu yetu itakuja kukaa vizuri. Ni uzoefu kwetu umekuwa ndio tatizo, na kwa hali hii inabidi tubadilike, tuone jinsi gani tunaitengeneza timu yetu. Uma kwa sababu inauma sana, na hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza. Kwa hiyo wao wana haki yao ya kuongea, kwa sababu mwisho wa siku na wao wanakuja kutusupport sisi. Alafu tunapopata matokeo sio mazuri inakuwa inauma sana, sio wao, hata mimi mwenyewe naumia. Ni tunatakiwa turekebishe makosa tuliyofanya leo ili tuweze kuwapa imani wao, wawe na imani, kwa sababu wanahitaji furaha.
Unamlaumu vipi mwalimu? Kwa sababu kila mtu ameona mchezo uko vizuri. Ukizungumza swala la mwalimu, naweza kusema karibu na kumuonea mwalimu, lakini swala ni kwamba mpira umechezwa, matokeo kwenye mpira kuna maneno mengi, na maneno mengi mara nyingi yanatokea kwenye matokeo, lakini mkakati na mpango sio kumfukuza mwalimu. Mpango ni kwamba sisi tunachotaka ni timu ifanye vizuri. Mikakati yetu ni kuboresha timu yetu, na hakuna timu zote sasa hivi wanaangalia usajili wa dirisha dogo, na sisi vile vile tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu ili kupata ushindi, timu yetu iweze kusonga mbele zaidi.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.